Na nyinyi jamii ya Waluo mnisikize leo vizuri. Tangu Kenya ilianza, kundi mbili walibaguliwa kimaendeleo. Sisi wafugaji na watu wa Nyanza. Nyinyi mliamua mkae katika opposition, sisi tukaamua tukae katika jangwa. Barabara hatukuona, hospitali hatukuona, uteuzi wa serikali tulipimiwa, maji hatukuona, ubaguzi wa kikatiba sisi tulikatazwa hata kipande na pasipoti. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tukapata Rais William Ruto. Na alipoingia hivi alisema lazima Kenya iwe sawa kulingana na katiba. Ndio ule jamaa akaanza mambo ya shares. Leo Mheshimiwa William Ruto, wale wanampinga hawana sababu nyingine, wanampinga kwa sababu wewe mbona unaunganisha Kenya? Mbona unawasawasisha Kenya? Mbona unafanya ile chakula ya Kenya, mbona unaipakua kisawasawa, kikatiba na kila mtu apate haki yake? Hiyo ndio ile dhambi pekee, the only crime President William Ruto has committed is that why are you unifying the nation? Why are you distributing the national cake fairly and squarely in accordance with the law? Nyinyi watu wa Luo Nyanza bado wanataka kuwarudisha nyinyi kwa upinzani. Sisi bado wanataka tukae kwa jangwani, lakini tumesema ngo, sisi tutatembea na William Ruto. Mimi nimeambiwa huko kutoka Northern Kenya na Coast Province, Northeastern, Nyanza, we are seeing development for the first time. We are seeing equity. We are seeing dignity. We are seeing equality for the first time. And we must have a discussion as a country. You cannot have a country that is run like the animal farm, that one is more important than the other. Your Excellency, Dr. Lugo ananiambiaga kila siku, nilimwambia mimi ni mzee. I have went through valleys. I will be your mentor. And he keeps telling me, please mentor me. But I want to assure you, we will deliver the healthcare system. And next election, mimi asubuhi niliuliza hii River Yala iko wapi? Hii River Yala, wacha niambie watu ya Siaya. Watu wetu wengi kutoka Garissa, Wajir, Mandera, Mombasa, maiti yao ilitupwa hapa. Na ilitupwa na nani? Na Fred Matiang'i. Fred Matiang'i huyo anatafuta kiti, he must answer for the death and the destruction he has caused under the leadership and instruction of his boss. Na mnajua boss yake ni nani? Tafadhali, tafadhali tuunganishe Kenya, tuwe pamoja. Ya mwisho, ili watu wa Garissa na Wajir na Mandera na Coast kila mahali wasikie. Wangapi wamesema tutatembea na Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Oburu Odinga? Wangapi wanasema two term? Two term. Asanteni sana.
Asante, wacha nialike Mheshimiwa Opiyo Wandayi.
Your Excellency, kwa sababu ya wakati mimi sitaongea mengi, kwa sababu naamini hawa wananchi wako na hamu kukusikiza wewe. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitoe pongezi kwa ndugu yangu Katibu Mkuu Dr. Ouma Oluga. Mheshimiwa Rais, niruhusu vile vile niseme mbele ya hawa watu ya kwamba Mheshimiwa Rais, wewe umetuonyesha urafiki wa kweli. Mheshimiwa Rais, it is true and it's a fact that you are the first president of this republic to mainstream this region in matters development of this republic, Mheshimiwa Rais. Na ndiyo kwa sababu Mheshimiwa Rais, hawa wananchi wa eneo hili la Siaya wameamua kwa kauli moja ya kwamba wewe ni tuta. Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, hapa Siaya umeteua maafisa wengi sana katika nyadhifa mbalimbali, especially in state corporations. Tuko na chairman hapa wa state corporations, tuko na CEOs, tuko na members of boards. Mheshimiwa Rais, because of time I may not mention them by name, but they could stand wherever they are for you to see them. And one who is among them, one foremost member of that group is the son of the soil, Mheshimiwa Engineer Nicholas Gumbo, ambaye ndiye mwenyekiti wa Kenya Sugar Board. Huyu muungwana, Mheshimiwa Rais, ameniambia ya kwamba through your leadership you have been able to help us establish two new sugar factories. I don't know if you are here. Okay, it's okay, it's okay. Sawa sawa, Mheshimiwa. Sasa mniruhusu Mheshimiwa Rais. It's okay, Mheshimiwa.
Excellency, the President of the Republic of Kenya, Her Excellency Mama Ida Odinga, our party leader of ODM, Senator Oburu Odinga, distinguished guest, watu wa Rarieda hamjambo, assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Your Excellency, you allow me first to introduce the men and women that I work with who have come to celebrate with Dr. Oluga. If I can ask them to stand up, starting with PS Muthoni and our CEOs. Thank you very much. Your Excellency, PS Kiptoo needs to learn the protocol of government. He introduced the PSS, but he has forgotten the head of public service. Can I have the opportunity to introduce the head of public service, Felix Koskei? Thank you, sir. Your Excellency, I want to confirm to you and the people of Rarieda and Siaya and the whole of the Nyanza region that you have given me a heavy task, but you have given me a very strong team of men and women from across Kenya who are helping me under your direction to deliver the healthcare system in our country. And that's why today Kenya is number 2 in Africa in terms of the best healthcare delivery system. Your Excellency, kufikia jana usiku tumewasajili wa Kenya zaidi ya milioni 29.8 katika bima la afya la SHA. Na kwa sababu hapa Siaya watu zaidi ya 485,000 have registered with the Social Health Authority. But I see leaders, a leader who comes from Nyeri, another one who comes from Nyamira, another one who comes from Kitui, who every now and then say SHA is not working and we are going to replace when we took over, which is very unlikely. And for to set the record straight today here, Nyeri County has over 548,000 citizens registered with the SHA. Nyamira County, we have registered half the population. Out of the 606,000, 305,000 are registered with the SHA. And in Kitui County, where the former vice president comes from, and these are information I'm giving them for free, 482,000 citizens have registered in Kitui County. So I think they need to go back to their villages and have a conversation with their villagers and the citizens that where they come from, and they will be told testimonials and successful testimonials of how the Social Health Authority in 14 months have transformed the healthcare system. Your Excellency, nikiwachia hapo, kwa vile niko Siaya, nilipokuja hapa nimewauliza watengeneze kofia ya ODM ambayo inaitwa kofia ya Founders of ODM. I was a member of the founding members of ODM. Na Ida Odinga is my witness. I took a lot of tea and mandasi under mama. She took care of me. Yeye na baba. And I say I have gone to only two political schools. I'm a very disciplined student. Mimi nilienda primary school na secondary school ya baba. Na nikaenda high school na university ya President Ruto. Those are the only political teachers I've ever had in my entire 23 years of political career.